Halmashauri ina mtumishi anaitwa Haule, Godfrey Haule, afisa maendeleo ya jamii, yupo? Ni wewe? Sogea hapa. Bado ni mtumishi
Ndio.
huko kata yao
Kata ya Kiongoroni, tarafa Mbarali.
Kiongoroni.
Ndio.
Unamfahamu somebody Selungo, John Selungo, polisi kata na Luambo Veo Wapombwe, wale watuhumiwa watano mliowakamata kwa uvuvi haramu, unawakumbuka?
Ndio. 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 Ndio.
Mliwaambia walipe faini shilingi ngapi?
Tuliwaambia walipe faini kwa shughuli walikuwa wanaifanya, shughuli ya haramu.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Tuliwaelekeza kwamba faini zinatakiwa zilipwe halmashauri shilingi milioni 2 na hapana, ni kwa vifaa vyote vile vya uvuvi ambavyo walikuwa wanafanya shughuli ya haramu.
Kila mmoja. Na walilipa.
Ililipwa shilingi 300,000 kwenye kosi ya halmashauri na risiti yake ipo.
Sikiliza, nyie mliwataka walipe shilingi milioni 10, kila mmoja milioni mbili mbili, wakawapa rushwa milioni 3, mmewaacha.
Ndio.
Na wewe ndio unaongoza. Na polisi jamii huyu OCD John Selungo, polisi kata. Huyu si askari. Polisi kata maana yake ni polisi, si ndio? OCD yupo? Unamfahamu huyu? Polisi kata wa Pombwe huko. Kamtafute, andika mahali, wala usijiulize. Mtafute John Selungo, yuko kwenye ile kata pamoja na Luambano, Mohamed Luambano Veo wa Pombwe.
Ndio. Ndio.
Na wewe. Wewe si ndio ulikamatwa kile umevaa nguo za kijeshi JWTZ na ukafikishwa mahakamani Muhoro?
Hapana, sio.
Sio wewe.
Sio.
Wewe si ndio ulikuwa umevaa nguo za JWTZ na ukasema wewe ni afisa wa ajira wa mradi wa gesi wa Songosongo?
Mimi hapana, mimi nilikuwa mtendaji wa kijiji nikabadilisha nikawa
Ulikuwa mtendaji wa kijiji?
Ndio, nikabadilisha nikawa Hapana, nilikuwa ni Kiongoroni.
Umeshawahi Kilwa? No, umeshawahi kwenda Kilwa? Unajua ukamatwa Kilwa? Wewe hujafikishwa mahakamani?
Hapana.
Sawa, utafuatilia.
Sawa.
Hebu mlete yule Haule. Nilikuuliza swali muhimu
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ngoja ngoja, jibu swali. Nilikuuliza swali kwamba ni wewe ndio ulikuwa umevaa nguo za kijeshi na ukakamatwa.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Umehojiwa na watu wetu, umekiri.
Ndio mheshimiwa, naomba unisamehe na naomba sikupelekwa mahakamani mheshimiwa.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya mie, lakini ulikutwa na sare za jeshi.
Ndio mheshimiwa, miaka 3 iliyopita.
Sawa kabisa. Wewe ni mtumishi wa umma, umekuja hapa nimekuuliza, umenikatalia.
Mheshimiwa,
Huo ni ubadhirifu, yani hiyo ni kukosa nidhamu. Wewe mtumishi wa umma wa wilaya ya Kibiti anakutwa Kilwa amevaa nguo za JWTZ, anasema yeye ni afisa ajira, ndio anashughulikia ajira za vijana kwenye mradi wa gesi Songosongo, anachukua na rushwa kwa vijana hao, na vijana wanaenda kule hawatambuliki. Ndipo alipokamatwa huyu. Mimi namuuliza leo ananikatalia. Anahojiwa na maafisa wetu, amekubali. Huyu kwanza asimame kazi. Huwezi kuwa na nidhamu mbovu kiasi hicho.
Mheshimiwa,
Umetenda kosa, unajua ukataa hapa. Wewe ulidhani utatoka salama humu ndani?
Mheshimiwa, Mheshimiwa,
Ulidhani utatoka salama hapa ndani? Na juzi mmekamata wafanyabiashara watano, wavuvi watano, sawa, wanavua haramu. Nyie mmewapa chaji ya kila mmoja milioni mbili mbili, walipe milioni 10, wale wakanegotiate na nyie, wewe ukiwa na afisa wa polisi pamoja na mtendaji wa kijiji Luambo, mmechukua rushwa shilingi milioni 3, mkagawana milioni moja moja. Leo unanikatalia hapa, alafu naona ukubali na maafisa wetu. Ulitegemea ungetoka salama?
Nimekubali mheshimiwa.
Afisa utumishi, mwandikie hiyo barua asimame kwanza. TAKUKURU endelea kumchunguza, pata sababu zote, hatua thabiti rasmi. Huyu kwanza amemdanganya, amedanganya umma, kumbe ametenda. Wewe je, combat za JWTZ ulizipata wapi?
Wala usijibu, huna majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Ili mradi umekiri kwamba ulikamata. Hebu huyo mchukueni huko alafu muendelee kumhoji. Hebu nenda huko. Unafikiri sisi tunakuja hapa hatuna takwimu? Tuna kila kitu. Popote ulipo tupo. Kamanda wa polisi, na kwa kuwa kuna afisa wako mle, mbebe na huyo. Alafu kamchukue na huyo. Somebody, ngoja nikusomee jina lake. Anaitwa John Selungo, polisi kata Pombwe. Iko kata gani? Kiongoroni, yes, Kiongoroni. Pamoja na Mohamed Lwambo, mkurugenzi. Huyu ni veo, mtendaji wa kijiji cha Pombwe. Hao walikuwa watatu ndio walikuwa wanaendesha hiyo dili kwenye kisiwa cha Samaya, kijiji cha Pombwe. Kwanza waliwazungusha sana, waliwatesa sana, wakaambia milioni 10, na wala wakaamua kukubali kulipa milioni 3. Na wakakubali kwa sababu walikuwa wanapewa milioni moja moja. Sasa mimi namuuliza hapa, anakataa. Hakuna siku tumemsingizia mtu na wala tukandamizi watu kwa makusudi. Hakuna ambaye anaonewa kwenye serikali hii. Kila mmoja tunamsomea lile jambo alilonalo. Kwa hiyo hatua kali zichukuliwe dhidi yake. Kamanda, wewe mbebe kwanza huyo na kamtafute na huyo, alafu na mkuu wa wilaya mtashiriki namna mzuri ya kuwashughulikia. Kwa hiyo nilikuwa namaliza yale maagizo kwamba wafanyabiashara wadogo mazingira yaendelee kuimarishwa, lakini mkakati wa upandaji wa miti nao pia ufanyiwe kazi. Udhibiti wa migogoro leo tumezungumza sana pale. Udhibiti migogoro wa wakulima na wafugaji umekuwa ni tatizo kubwa kwenye wilaya hii, hasa maeneo ya Muhoro na kuendelea. Na eneo la kuanzia eneo la Chumbi, Nyamwage Chumbi wilayani Rufiji na kule mbele wilayani Kibiti. Wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu unakaimu maeneo yote, ongoza kamati za ulinzi wa usalama kufanya mjadala wa namna mzuri ya kudhibiti hili. Mauaji yamekithiri, upotevu wa mashamba ya chakula.